Katika sala, tudumu katika maombi, tuwe kama wale wanawali watano werevu ambao daima walikuwa na mafuta ya akiba ili bwana harusi akija awakute. Tusifanane na wale wanawali watano wengine. Maana yake tuendelee kusali, tuendelee kuomba ili Mungu yeye aliyetuvusha katika hili atuendelee kusimama na sisi. Mheshimiwa Rais aliposema corona tutaishi nayo maisha yao mingi tu, watu walimdhihaki, walimpuuza. Lakini nyote mmemsikiliza mkurugenzi msaidizi wa shirika la afya duniani baadaye akirudia hayo hayo. Na sasa hata wale waliofunga jana mmewasikia wanaanza kuzungumza na wenyewe kufungua ili watu waendelee na shughuli zao. Mheshimiwa Rais aliposema hii fumigation kwenye mabasi inaua mende tu, watu walimdhihaki wakamcheka. Lakini shirika hilo hilo la umoja la duniani la afya limesema disinfectant haiui virus. Na mara nyingi anayedhihakiwa na binadamu hutuzwa na Mungu. Watu walimdhihaki Magufuli rais wetu, watu walimcheka rais wetu, na walitaka kumuonyesha ni mwanasayansi ambaye ametupa sayansi. Lakini kwa kusimama na Mungu wake, leo wao ndio wanaochekwa, leo wao ndio ambao wametahayari. Basi ndugu zangu, tuendelee kumshukuru Mungu wetu, tuendelee kumhimidi Mungu wetu, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatuvusha, atatusimamia, atatuimarisha. Narudia tena kuwaletea salamu nyingi za upendo na shukurani kutoka kwa rais wenu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, anayemshukuru Mungu na anayewashukuru nyinyi kwa kuitikia wito wake kwa hiari yenu, kwa kuomba Ijumaa, jana Jumamosi na leo, ili Mungu apokee shukrani zetu. Haya yote yamewezekana kwa sababu Mungu amekuwa nasi.